Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na posti ambayo ameiposti Mlimbwende, mwanamitindo na mwanamuziki na mfanyabiashara maarufu hapa nchini. Huyu tunamzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha hii hapo ambayo unaitazama hapo. Lakini Hamisa baada ya kuposti picha hiyo aliweza kuandika moja kati ya caption safi kabisa. Caption hiyo imempelekea AZIZ KI ambaye inasemekana ni mpenzi wake kushuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti yake. Komenti ya AZIZ KI ikiwa ni komenti ya kwanza kabisa pale juu, lakini Hamisa Mobetto alimjibu AZIZ KI. Hamisa yeye aliweza kuandika moja kati ya caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Hamisa alianza kwa kuandika akisema kwamba napendelea upendeleo wa lile nataka kutendewa bora kuliko mtu yoyote aliyo katika maisha yake. Yaani Hamisa Mobetto anapenda atendewe kitu bora kuliko mtu yoyote aliyo katika maisha yake. Yaani kwenye hii dunia yeye anapendelea kutendewa kitu bora zaidi kuliko mtu yoyote aliyo katika dunia hii. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto. Sasa baada ya ujumbe huo Hamisa Mobetto kuandika, hapa tunamuona AZIZ KI alikuja akaandika moja kati ya komenti yake safi kabisa kupitia ukurasa huu wa Hamisa Mobetto akisema ya kwamba alitumia lugha ya Kifaransa kwa sababu yeye anaongea Kifaransa sana, lakini komenti yake ilikuwa inasomeka hivi: La plus belle, yani kwa Kiswahili mrembo zaidi. La plus belle, yani mtu akikwambia la plus belle, anakwambia wewe ni mrembo zaidi. Alimwambia Hamisa Mobetto kwamba wewe ni mrembo zaidi, lakini Hamisa Mobetto na yeye alikuja akajibu. Hamisa na yeye alijibu kwa lugha ya Kifaransa akisema merci beaucoup, yani asante sana, thank you so much, merci beaucoup. Moja kati ya caption ambayo ameijibu Hamisa Mobetto kwa lugha ya Kifaransa akisema asante sana, akaweka emoji ya makopakopa kama ambavyo AZIZ KI aliweka lugha hiyo, aliweka emoji hiyo ya makopakopa baada tu ya komenti hiyo. Sasa mashabiki wengine pia wakaendelea kuandika maoni yao mengi sana. Tukiendelea kupitia maoni hapa, tunaona mashabiki mbalimbali wamekuja akasema kwamba leo hapa kuna jambo linaendelea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaweza kutranslate basi atuambie Azizi alizungumza nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunamkubali Mobetto tujuane kwa kugonga like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema my sister. Lakini mama Mobetto akaja akasema wow, zawadi yangu naiona, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja DJ Dale akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kumnyoshia mikono. Lakini hii ni timu Hamisa wanajiita Makolokocho, akaja akasema beautiful, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema Mobetto, akaweka emoji za makopa kopa, akaweka emoji za fire. Lakini D kama D, huyu hapa akaja akasema mama. Lakini huyu hapa akaja akasema mama D. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu kuna Mwijaku anasema anaishi expensive life kweli. Akaweka emoji za kunyoosha mikono, akaweka emoji za makasiriko. Lakini huyu hapa alikuja akatia maoni yake akasema kwamba wow, nimependa hii jambo lifanyiwe wepesi hili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shemeji yetu mbona umechoka sana, ligi imesimama ama nini? Shemeji yetu mbona umechoka sana, ligi imesimama au nini? Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Merci beaucoup kwa kuendelea kuifuatilia Safi Online. Asanteni sana, thank you so much kwa kuendelea kutusapoti Safi Online. Nyie ni watu muhimu sana kwetu sisi.